Mnasema mgombea wetu Mama Samia, Mama Samia, Hussein Mwinyi, Hussein Mwinyi, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakaribisha sana wilaya ya Kiteto. Shughuli yetu leo imepata baraka kubwa sana ya mvua. Tunaomba tuchukue fursa hii kwanza nimkaribishe mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya aweze kutufungulia shughuli hii.
Na Dr. Hussein Mwinyi kwa kuteuliwa kuwa wagombea wa urais kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi waliokusanyika katika wagombea safi wanaotokana na chama chetu. Kwa upande wa urais tumpata Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tumpate mbunge anayekuja kutokana na Chama cha Mapinduzi, lakini tupate na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nikukaribishe sana Kiteto. Nadhani umeingia na umekuja na baraka ya kutosha. Muda mrefu tumekuwa tunajua kali, lakini leo umeingia toka umetoka mkoani, mvua inanyesha mpaka umefika hapa. Na tunaamini baada ya mkutano huu mvua pia itaendelea kunyesha. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii pia niwakaribisheni sana viongozi wenzangu waliotoka katika wilaya mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Manyara.
Mlezi wetu ambaye ndio mlezi wa mkoa wa Manyara. Ndugu mlezi, nikwambie tu kazi aliyofanya Dr. Samia kwa miaka 5 sasa Kiteto haijawahi kutokea. Wangapi watakubaliana nami kwamba maendeleo tuliyopata kwa miaka 5 haijawahi kutokea kwa historia ya Kiteto? Tuna miradi zaidi ya bilioni 40 hapa. Kila mahala miradi imekwenda, kila kata na vijiji. Shukrani zetu za dhati kabisa kwa Dr. Samia ni kumwahidi kwamba tutampa kura nyingi sana za ndio mpaka kila mahala wasikie Tanzania hii. Ndio zawadi tu pekee tulionayo na ndio shukrani yetu kubwa. Utupelekee salamu kwa Dr. Samia kwamba wanakiteto wanampenda sana na tutaonyesha dunia inapokuja siku ya kumchagua rais. Huku wapinzani hawapo, ni kama hawapo hivi, wamepotea potea hivi. Kwa hiyo ndugu mlezi, kwa kuwa leo ni siku maalum, naomba niishie hapa kwa kifupi.
Tumeiona mama amemaliza kazi na sisi, na sisi tuna deni naye na tutamlipa Daktari Samia Suluhu kazi alizotufanyia Watanzania mwaka huu, mwaka wa uchaguzi 2025, kwa kumheshimisha, kwa kumpa kura za ndio na shukrani zetu, kwa sababu tunaamini hata tukitoa ng'ombe hazitoshi kwa Samia, hata tukimpelekea simenti hazitoshi kwa Samia. Ametufanyia kazi kubwa. Kazi yetu ni kumchagua na kumpelekea viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Hesabu kura zao. Kwa hiyo mkoa wa Manyara bado uko na moto kwelikweli, na tumekubaliana huu ni mguu kwa mguu mpaka uchaguzi utakapofika. Manyara oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kutoa salamu za mkoa nikiwa kama mtekelezaji namba 1 wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi hiki tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025. Na kwa mkoa wa Manyara naomba nikuthibitishie kwamba yote yaliyokuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yametekelezwa, yameisha. Yametekelezwa, yameisha. Na ziada yameendelea kutekelezwa na yanaendelea kutekelezwa tena kuelekea huko mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Manyara kwa asili yake ilivyo ni mkoa wa mvua mvua ambazo haziishi kila wakati. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi hakuna ukurasa ulioandika kwamba mkoa wa Manyara ukipata mafuriko serikali itatengeneza miundombinu ya barabara wala miundombinu ya nyumba, hakuna. Lakini tumepata mvua kubwa sana miaka miwili mfululizo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka kama ilivyotakiwa na changamoto zilizokuja nje zote zimetekelezeka. Maeneo mengi na makubwa yanapitika, yanafikika. Changamoto za barabara bado zipo na serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuzifanyia kazi.
Kwamba tarehe 4 Ya mwezi Februari tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya sherehe hizi za kuzaliwa kwa chama chetu kutimiza umri wa miaka 48 kule Mbulu. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niseme mambo machache kwenu wanachama wenzangu na wananchi niliyomjulisha haraka haraka mgeni wetu alipofika katika mkoa. La kwanza nilimjulisha kwamba, na anajua, ili aweze kutulea vizuri katika chama chetu, kwamba Chama cha Mapinduzi nyumbani kwake ni Manyara. Kwa hivyo Manyara, mkoa huu, mkoa wetu ni ngome ya CCM. Wangapi tunakubaliana na jambo hilo?
Yatakayokigawa na kukichafua chama chetu, Chama cha Mapinduzi, yakiwemo mambo ya kampeni za mapema, kuendeleza makundi, majungu, matabaka, kuchafuana, pamoja na mambo yanayohusiana na rushwa. Na kama mnavyofahamu, ule utaratibu wa wajumbe ambao watawachagulia viongozi wenu katika ngazi ya taifa tumeufanyia pia mabadiliko kwenye mkutano mkuu wa CCM safari hii Dodoma, ili kuhakikisha kwamba safari hii viongozi mtakaowapata watapigiwa kura na wajumbe walio wengi, hawatakuwa kundi dogo la watu. Na hili tumelifanya makusudi ili kupunguza hizi swali, hasa hili swala la rushwa. Kwa hiyo viongozi mjiandae ili kuweza kutuletea viongozi walio bora, ili baadaye hawa viongozi bora mtakaowachagua waweze kuja kusaidiana na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Nchimbi.